Bwana, niite tajiri wa Kigoma Braza K Papa Mobimba. Leo nikiwa kwenye katika viwanja vizuri kabisa hapa. Nilikuwa nimesema na kutembelea tembelea labda na mjini. Bwana, leo nataka tuzungumze kitu kimoja, sawa? Nataka nikufanyie utafiti huu mpaka uelewe. Leo bwana nimekuja na kitu kipya. Ni utafiti wako Papa Mobimba. Bwana, na kuwekenya sauti kwa jaziba na hasira zote. Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusu mwenendo wa wakina mama. Umeona bana? Sasa hivi yani dunia sawa, tunapoelekea wamama wanaenda kushika mji. Wamama wameenda kushika dunia. Umeona? Hebu jiulize kitu kimoja. Ni nani kati ya Adam na Hawa aliyemshawishi mwenzake ni nani? Cheki kijamaa bana kinachanga changa. Bwana, sasa ngoja nikuonyeshe utafiti. Mlipokuwa yaani leo mambo ni hivi. Mambo ni dore tupu. Bwana, ngoja tuende kazi wewe, ngoja kwanza nitengeneze sekretari. Bwana, ngoja sasa tufanye interviewment. Umeona bana? Zamani sawa, wanawake walikuja na mtindo wao. Umeona? Wakaja wanasuka nywele. Wakanaweka nywele na wanaweka rangi mbalimbali, wanaweka rangi ya kijani. Bwana, viwanaume vikasema na sisi hatuko mbali, vikafuatilizia na vyenyewe vinasuka sasa hivi. Haki halali. Wakatoka hapo wakasema basi kwa baba siwe shida. Sisi watu zetu suruali modo zile zinabana kabisa, zile zinaonyesha kabisa mwili mzima. Zimebana vya hatari. Viwanaume vikafikiria, vikafikiria, vikafikiria. Vikasema bana na sisi hatuko mbali. Na vyenyewe vikavaa modo sasa hivi vinavaa. Bwana, haki halali. Hiyo yote ni mifano, Ni mifano. Nataka nijaribu kuzungumza ili uelewe. Bwana, haki halali. Wanawake wakasukute, Wakasema sasa kwa vile imekuwa hivyo sisi ngoja tuvae wanachora matatu, Kwenye harusi wanachora matatu, wanaweka mgongoni, wanaweka miguuni. Wanaume wakasema na sisi hatuko mbali, vikafuatilizia. Haki halali. Bwana, hayo yote nataka nikujaribishe kuufanyia utafiti mpaka uelewe. Hebu jiulize kitu kimoja. Ngoja nikutolee mfano. Sawa? Nikutolee mfano. Bila mjo, njoo. Njoo hapa. Bana vipi? Mambo yanaenda kabisa. Njoo kwanza kijamaa bana kina akijiamini.
Ndio.
Bana, ngoja kwanza. Kati ya baba na mama unampenda nani?
Nampenda mama.
Mama. Mama ndo napenda. Bana nashukuru. Bila njoo hapa. Nataka nakutolea mifano ili uelewe. Bana vipi? Mambo yanaenda kabisa. Fresh kabisa. Bana kati ya baba na mama unampenda nani?
Mimi napenda wewe tu.
Unapenda wote? Mmoja mmoja.
Chague mmoja. Ah, baba.
Unapenda mama? Aya, asante nashukuru. Umeona hayo mambo wewe? Bwana, haki ya dunia imeenda kuisha. Wanawake wamechachama. Ndio maana ikaja inaitwa 50-50. Bwana, unajua maana 50-50? Wanawake 50 kwa 50 wakati wametoka hapa kwenye ubava wa kushoto. Bwana, huo ulikuwa ni mfano. Sasa nikuonyesha kitu. Umeona wote wamesema wanapenda nani? Wanapenda mama. Unajua kwa sababu gani baba hapendi? Baba unaamka asubuhi, Mawazo ya kazi, Unawaza ufanye kazi, unaamka wewe. Ewa, mama Njere, njoo, anakuja. Akifika hapo anambia sasa wana hela hii hapa ya matumizi, sawa? Kawanunulia wanangu sekese, ete sekese. Nani eze, chepokse, sawa? Chepokse, watengenezee vizuri vizuri wali. Unaamka unaenda kazini, mama anaamka sasa jemedari. Unafikiri katafuta hela yeye. Anaamka pale alianzisha, wanangu mnakula nini leo mama? Tunataka pilau. Haya, ina shida, tunahemea pilau, wanahemea pilau. Hela ametoa nani? Katoa baba. Bwana, ulikuwa nami Papa Mobimba. Tajiri wa Kigoma. Mimi bwana nakuwekea sauti. Bwana, nakupa sauti sana. Bwana, nawasalimia wale wote wana wa Masanga. Wana wa Masanga Secondary School, bila kumsahau Mbeko. Bwana Mbeko, mimi nakuwekea saluti sana. Bila kumsahau Katiasi. Katiasi mwalimu mzuri kabisa. Mimi nakuwekea saluti. Ulikuwa nami Papa Mobimba kwenye utafiti wa leo. Bwana, haina shida, tuko pamoja sana. Bwana, bomba sana, bomba sana. Wanaume tubadilike. Sina la ziada.